Johari, tunzo ndo kama ulivyoziona, lakini imeonyesha kama kuna baadhi ya watu hawajaridhika na kilichotokea, hasa hasa kwa baadhi ya vipengele. Unaizungumziaje kama mwigizaji mkongwe?
Kiukweli naweza nikasema hata mimi ni mmoja wapo, kwa sababu kama ingekuwa inawezekana kwa kategori ambazo zilikuwepo pale, alafu tunakuja kuwapa watoto wadogo ambao ni umenielewa, hicho ni kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu hata stori za watoto na stori za wakubwa ni tofauti. Ina maana kama wangeweza wangetengeneza kategori ya upcoming ya wale watoto wakaweza kufanya kitu, lakini huwezi kuwaweka yule watu wamepokea tuzo watoto wadogo na wakongwe wa sanaa, alafu ukasema kwamba je, kwa wawekezaji waliokuja kutoka nchi mbalimbali wanaonesha picha gani? Tunaonekanaje? Tunaonekana hamna msanii nani mzuri, kumbe wamepewa watoto. Lakini wangesema jamani, wasanii wapo, lakini tumewapa watoto kwa sababu
Hii inaleta picha gani kwa tasnia yetu ya filamu?
inaweza kuwa tasnia, tutazidi kuiua kwa sababu inatakiwa tuiboreshe zaidi na zaidi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama, si lazima nipate mimi, lakini angepata msanii mwingine pia ambaye nasema anastahili, mimi tungekuwa tupate. Lakini kadi ya watoto ina maana pale wamepewa upcoming. Mtoto anatakiwa awe na kategori yake, upcoming awe na kategori yake.
Okay, labda wewe kama msanii mkongwe, kushindanishwa pale ina maana kama mmedhalilishwa kwa namna fulani.
Of course tunaharibiana soko.
Sasa kwa mfano, labda wakati mnashiriki walikuwa wameshirikishwa,
Walikuwa
wakati wanaandaa tuzo walishirikishwa kwamba mtakuwa katika kategori hii na hii mtakuwa
na kila mtu yani,
waandaaji walioshirikisha kwamba kuna kategori zitakuwa hivi, au wamekubaliana kwamba
hapana. Ndio maana hata mwanzo tulikuwa tunaangalia kabisa kwamba kategori kama hii kuna watu ambao bado huwezi kuwasimamisha na unajua katika hii sanaa kila mtu anajua sanaa. Katika sanaa kuna vitu ambavyo vipo, yaani kwa mtanange ule ukisema ameshinda huyu ambaye hata ukimuuliza sanaa ni nini, umenielewa, hata chimbuko lake sidhani kama atakuwa anaelewa. Sasa yule ndo atakuwa ni balozi wetu sisi kwenda kuitangazia sanaa yetu na kulia kilio chetu. Kwa mfano hapo kwa kuna mataifa mbalimbali, umeona? Sasa hebu niambie, huyu mtoto ataweza kuongea nini? Kesho na kesho sikatai watoto wapate tuzo, upcoming wapate tuzo, umeelewa? Lakini pia kwenye vipengele vikubwa kama vile tuangalie wale wakongwe wanaoijua sanaa ili tuweze kuikuza.
Sasa hivi wasanii mmekuwa mkitumika kutafsiri movie zile sinema za nje. Je, mnafikiri uhai wenu wa kuendelea kuwepo kwenye game utakuwepo wakati mnatafsiri sinema za nje?
Yaani ndio mara mwisho nakuja kusema kwamba sisi wenyewe tunakuwa yani tunaiua sanaa, tunaipunguzia chachu. Unajua kupunguza chachu moja hapo ni kama na vitu kama hivi vinavyotokea. Kwa sababu hapa kama leo tumekusanyika watu mbalimbali, alafu tunafanya vitu ambavyo yani hata akisimama mtu pale atasema ina maana kwa Tanzania hii hakuna msanii yoyote zaidi ya yule msanii. Ndio maana tunapokuwa best ina maana ni best zaidi ya mtu mwingine.
Yeah.
Umeona? Hamna msanii yani kiukweli sijui, lakini sitaki kuongea mambo mengi, ila kiukweli waangalie wakiwa wanaandaa tuzo, waangalie sana soko la wasanii, kwa sababu tunatakiwa tuinue industry.
Weka.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kiukweli naweza tu nikasema kwamba
Umemaliza?
sehemu niache basi. Sasa nimevuruga hapa nani eh?
Maoni yako ya mwisho
Leo yani kikubwa ni kwamba unajua nikwambie kitu. Unaposema kwamba waongeze ile category, waweke category ya upcoming. Nakumbuka mimi niliwahi kuchukua category ya upcoming wakati ilikuwa ni mwaka 2003 nadhani au na mbili kwenye 2003. Lakini kwa sababu ile category ilikuwa inanifaa mimi, sikuweza kulalamika. Lakini hivi huwezi kumweka msanii mkongwe na msanii ambaye ameanza jana au juzi, umeona? Hapo ukasema huyu ni the best. Soko na tasnia yetu tunaiua, kwa sababu yule mtoto hawezi kuwa balozi wetu wa
Wakubaliani kabisa na hizi kategori zilizopangwa.
yani